Na maombi ya kufufua uchunguzi wa mtindo wa maisha kwa watumishi wa umma yameongezeka baada ya mkutano wa sekta ya maadili na kupambana na ufisadi kubaini kuwa ni suluhisho bora katika kushughulikia masuala ya ufisadi nchini.
Kundi hilo ambalo linajumuisha wafanyabiashara, sekta ya kibinafsi, vyombo vya habari, wanawake na vijana linadai kuwa japo Rais Uhuru Kenyatta amehuisha vita dhidi ya ufisadi, watu wachache wamekamatwa. Sasa wanataka kesi zilizoko mahakamani zishughulikiwe haraka.
Despite the various arrests and charges in court preferred against various persons in 2019, the wheels of justice remain very slow in achieving the process of full trial to prosecution and final conviction. There is therefore urgent need to fast-track prosecution of the cases and closure to ensure that full justice is served.
It's a bit odd that somebody who is having a case with his neighbor about the land boundary, finally he's in jail. But when it comes to somebody who stole 21 billion, and it is a very recent case, not like you're going to be going back and digging 20 years to get the evidence, nothing happens.